Ambapo wakazi wa eneo la Nyali wanahofu kutokana na hali ya usalama kudorora eneo hilo. Hali hiyo inatokana na magenge ya uhalifu na vijana wanaojihusisha na wizi wa kimabavu. Sasa wanaitaka serikali kuwakamata vijana hao ndiposa hali ya usalama iweze kurejea eneo hilo. Ni tukio lililowaacha wenyeji vinywa wazi baada ya vijana watatu wanaojihusisha na wizi kunaswa kwenye kamera wakimpora mpita njia.
Na kelele usiku ndio tukasikia kajibu kanabweka bweka, tukatoka nje. Hatukutoka nje, tulikuwa tumefunga gate. So tukasikia kuna commotion huko nje, kuangalia kamera kuna jamaa walikuwa wanataka kukata mtu. So tukajaribu kupiga kelele, wachaneni na yeye, nini mbaya, lakini hawakuacha.
Walikuwa na guts ya kutosha, kwa sababu if they can ask wale vijana, toeni pin namba zenu, wanaangalia mpaka salio. So inaonekana hawa ni watu hawaogopi.
Wakazi sasa wakiishi kwa wasiwasi na kuhofia usalama wao, kwani magenge ya wizi yanazidi kuongezeka kila kukicha, huku usalama ukidorora.
Kumekuwa na incidences nyingi za kufatana. Saa hii kuna vijana wanatembea waking'oa token za watu. Kama jengo fulani hapa, kuna gorofa ndefu hapa, waling'oa token karibu zote. Penye wanauza sijui ni wapi, maanake najua kwamba token ni mambo ya Kenya Power.
Lakini tushai ripoti kwa polisi thoroughly kwa muda mrefu, lakini walikuwa wanachukulia kama ni mchezo kidogo.
Kufikia sasa wahalifu hao hawajakamatwa. Kamanda wa polisi wa Pwani Ali Nuno akihakikishia wakazi kurejesha hali ya usalama kuwa shwari akishirikiana na maafisa wa usalama.
Deployed heavily. We have put some specialized teams on the ground and therefore operations is ongoing. I want to assure the people of Mombasa that we will not allow these boys to come back. We have neutralized them and therefore we will remain on top of things.